Waifu, hebu usifanye hivyo basi. Usinune. Nenda kazini alafu narudi. Sawa mke wangu? Tabasamu basi. Mke wangu, nakupenda. Narudi.
Kivuli cha mapenzi,
Kazi kazi. Kwani mimi nimeolewa hapa na kazi?
mapenzi, kivuli cha mapenzi, kivuli cha mapenzi. मैंने तुमसे प्यार किया,
Viki.
सच्चे दिल से भरोसा किया, लेकिन आज तुम छोड़ गया।
Viki, hicho ulichokifanya hapo nje sijakipenda. Tena sijakipenda kabisa. Hivi tukisema humu ndani tu tunaleta wanaume yani mimi naleta, natoa. Wewe unaleta, unatoa. Hivi itakuwa ni nyumba au dangulo?
Mary. Unajua wewe ni mshamba. Sijai kuona na boyfriend. Kwa hiyo unaona yani mimi ninavyofanya nini kama unanionea wivu sasa. Mimi naona nikutafutie bwana. Nikutafutie tu boyfriend wako huyu mmoja akutulize. Alafu sidhani kama utanifuatilia tena. Kwa sababu unajua ni nini? Hapa ni kwetu. Ni kwako ni kwangu pia. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wa kufanya chochote anachokitaka. Alafu hiyo mimi ndo starehe yangu.
Kwa umekuwa afu mjanja. Mimi hapa ambaye ninajiheshimu, sijawahi kukuletea mwanaume humu ndani. Na sio kujiheshimu, tunaiheshimu, hii ni nyumba yetu. Sio ulete kila mwana, yani basi mmoja. Wewe wanaume huyu ni wangapi?
Kama unaona mimi nakukera, unaweza kuondoka, uniache mwenyewe.
Ila ipo siku. Haya mimi ninayokuambia leo hapa utayaona yana maana. Chana nayo, nisaidie simu yangu.
Simu yangu ya nini?
Simu yangu imepotea. Wewe nipe simu jaribu kupiga. Imeita. Halo? Halo?
Yes, hello.
Habari?
Salama wewe.
Uko wapi?
Halo.
Uko wapi? Halo?
Hapa mtaa karibu na
Wapi? Simu yangu imeita na amepokea.
Vodacom, namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Amepokea vizuri tu. Amekata akazima.
Basi mimi nipo ndani.
Karibu.
Shukrani sana. Bana, samahani.
Bila samahani.
Mimi nina changamoto hapa. Kwanza mimi ni mgeni maeneo haya. Niseme tu ni mgeni kabisa kwenye huu mji. Lakini nina changamoto ambayo naipitia tangu nilipofika. Nimeshuka tu kwenye gari nikawa nimeibiwa simu. Tena katika mazingira magumu ambayo sijui naelekea wapi, sijui nafanya nini. Hapa mjini mimi nimekuja kutafuta maisha. Na simu kama unavyojua ni kila kitu. Kwa hiyo nikawa katika hali mbaya sana, sielewi nifanye nini. Wakati niko nimekaa mahala nikiwa kwenye tafaruku nzito, hapo alitokea mdada mmoja ambaye Nafikiri naye alikuja kukaa hapo kwa sababu alikuwa anasubiri usafiri. Baada ya muda aliondoka na usafiri wake baada ya kuwa umefika. Pale alipokuwa amekaa kuna vitu alivisahau. Hivyo vitu pia ikiwemo simu yake. Mimi niliamua kuvichukua vile vitu baada ya kuwa nimemtafuta sana yale mazingira na sikumuona, kwa sababu pia hata sikujua ameelekea uelekeo gani. Baada ya muda kidogo ile simu ilipigiwa. Nafikiri alikuwa ni yeye, na mimi nilipompokea, kwa bahati mbaya zaidi hatukuelewana. Ile simu ikawa imezima kwa changamoto ya chaji. Nimepata wazo moja. Nafikiri kwako ndio utakuwa nahitaji msaada. Nilikuwa naomba unisaidie walau tufanye kuiboost iwake, kwa sababu kwenye ile simu kuna picha. Ukizingatia wewe ni mwenyeji maeneo haya, huenda ukamfahamu.
Sawa. Lakini pole pia kwa sababu hapa hatuchaji simu. Labda cha kukusaidia, nijaribu tu kukubustia kidogo.
Sawa, nitashukuru pia kwa hiyo.
Kivuli cha mapenzi kimeangukia hapa kwenye sakafu iliyochoka.
Nina mgeni wangu ndani.
Unamaanisha nini?
Daniel bwana. Mimi si mtu mzima, uelewi nini? Ngoja kwanza.
Oh. Shemari. Poa. Niambie.
Karibu babe.
Thank you, babe.
Yeah.
Are you good?
I'm okay.
Uko sawa kabisa?
Yeah baby, niko sawa.
Okay.
Baby, unatumia nini?
No, leo sijisikii vizuri kabisa kazini, sikuwa sawa kabisa yani.
Ah, okay.
Yeah.
Cha mapenzi, kivuli cha mapenzi.
Una balaa wewe. Una shida gani? Uko ndani si uniambia kuna mwanaume? Haya na huyu.
Tulia kwanza. Unajua unavyopaniki utaharibu mambo. Sikia basi. Fanya kitu hiki. Naomba kamtoe huyu aliyeko huko ndani.
Wewe alafu koma. Hiyo tabia mimi nimeshakuonya sana wewe.
Mary,
Hii tabia yako. Ipo siku unataka watu waje waone huko ndani.
Come on bwana. Hebu sikia. Kamtoe huyu aliyepo ndani. Sawa. Alafu mimi nitajua nitafanyaje, nitapitisha mako nyuma, niongee naye.
Unarahisisha tu.
No. Nisikilize mimi basi dada, mbona unakuwa hivyo?
Ila wewe unachokitafuta ipo siku utakipata.
Kamtoe. Sawa, nisikilize mimi, kamtoe huyo afu nitajua cha kufanya.
Hey. Yes, ma'am. Leo nimechoka sana, sijisikii sawa, alafu nahitaji kupumzika.
Kivuli cha mapenzi, kivuli cha mapenzi,
Ndani mama.
kivuli cha
Ah, babe, twende huku mara moja.
Kwa nini?
Ah, unajua baby, nilikuwa nafanya usafi chumbani.
Ni kweli anafanya usafi.
Serious?
Yeah, baby. Twende. Nimekuona haupo sawa, kwa hiyo nikakutoa ili Kuonyesha ile action mbele ya dadangu cause naye hayupo sawa.
Baby, si kwa naongeleka hicho kitu cha kawaida kabisa.
Kweli?
Yeah.
Sawa baby, nimekuelewa.
Naomba nikamwage shemeji yangu then nirudi nyumbani kapumzike, na nafikiri nikishakaa sawa tutawasiliana.
Wewe umelala tu hapa. Mume wake amekuja, toka.
Mume wako
Mume wake amekuja, yupo ndani, toka. Toka bana.
Kwa hiyo haukai tena baby?
No. Naomba nikamwage tu shemeji yangu then naondoka.
Okay baby, sawa.
Shem.
Shemeji.
Yes. Na labda naomba niwashe cause nahitaji nifike nyumbani mara moja, kuna issue ndio kuifanya mara moja.
Mbona haraka haraka upate chochote?
Ah, no.
Eti muandalie mwenzio chochote?
Tuko sawa baby.
Yeah.
Yeah.
Sawa, karibu tena shemeji.
Okay, thank you.
ndio huyu?
Ndio huyu huyu.
Ah, kama ni huyu namfahamu, ni mteja wangu hapa, japo huwa anakuja mara moja moja sana, lakini mimi sio mwenyeji sana wa maeneo haya. Labda cha kukusaidia, labda unaweza kuja next time ukamkuta.
Sawa. Basi kama atakuja tena, mwambie kuna mtu anamtafuta na huyo mtu ana vitu vyake.
Basi sawa, usijali, wewe unakuja tu mara kwa mara.
Shukrani sana. Hakuna shida.
Eh.
Mume wangu, karibu maji ya kuoga.
Asante mke wangu.
Nahisi nina bahati huyu mtu kumjua, maana ninavyompenda ye mwenyewe anajua, nami siwezi kumwacha, hiki kichwa nakisumbua, limeshavuja pakacha, oh mahaba taniua, oh mahaba taniua, mahaba taniua.
Sasa mume wangu, mbona unavaa? Unaenda wapi mume wangu? Mbona unavaa wakati uko unaenda kuoga?
Sikia mke wangu. Bosi wangu kanitumia meseji hapa. Inabidi niwahi ofisini mara moja.
Jamani, mume wangu, lakini mambo gani haya? Uko unaenda kuoga sasa hivi tena habari za hivi kweli jamaa, huu muda kweli ni wa kwenda kazini?
Mke wangu, ni kazi, sina jinsi. Nitarudi. Nakupenda.
Ah. Yaani kila siku haya haya tu. Basi nikaoge sasa mimi ndo labda atafurahi.
Katoka tena. Sawa.